Shehe, naona tumesha swali Idi na sasa tupo ndani ya Eid al-Fitr. Una kipi cha kuambia Waislamu katika siku hii ya Eid al-Fitr baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Nadhani na kwanza napenda kuwapongeza kwenye Idi, mashallah watu wengi, na vile vile napenda nitoe nasaha kama nilizotoa kwenye interview ya TV Imaan kwamba tuwe waangalifu sana na mambo ya ushoga na usagaji. Haya mambo yameingia katika majumba, katika mashule. Kwa hiyo sisi wazazi tuwe walinzi kuanzia ngazi ya familia mpaka tufikie ngazi ya maisha ya kawaida, na viongozi wa dini watumike sana katika swala hili, wa dini zote. Na vile vile sisi kama wananchi tuamulike pia viongozi wa dini, kwa sababu wao pia nao wanatumika katika mambo haya. Kwa hiyo tuwe waangalifu kuanzia uongozi wa dini katika mashule, walimu, na sisi tuwe karibu sana na watoto wetu kwenda mpaka mashuleni kuhakikisha nani marafiki zao, au nani wanakuja nyumbani kwangu, au nani marafiki wa watoto wangu. Na vile vile lazima tuangalie wageni gani ambao wanakuja nyumbani kwangu. Haya ni mambo muhimu sana kwa sababu yameingia katika majumba yetu na yameharibu familia nyingi sana. Na lingine ambayo nasaha kubwa naweza kutoa, jamani wazazi, turudi katika enzi ya zamani kwamba kila mzazi anaweza kumfokea mtoto hata mtaani, kwa sababu sasa hivi imekuwa watoto wa mitaani tunashindwa kuwakemea kwa sababu wazazi wanakuja juu. Lakini saa nyingine unaona jambo baya linafanyika na yule mtoto, basi toa taarifa kwa wazazi wake, usiliachie linapita tukasema sio mwanangu. Lakini yule sio mwanao ndio rafiki wa mwanao. Kwa hiyo usipolikemea lile jambo litarudi tu kwako on one way or another. Kwa hiyo lazima tuwe makini na tujitahidi sana kulikemea hili swala. Hiyo ndio kitu muhimu sana ambayo sasa hivi ni iwe ndio agenda yetu watu wote katika kulipiga vita hili swala. Kwa kweli sisi kwanza tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, nchi yetu ni nchi ya amani na uelewa katika dini ya Kiislamu ukilinganisha na nchi zingine, uelewa ni mkubwa sana. Sisi tumesherekea leo, kesho pia sisi tutasherekea nao. Kwa hiyo sisi tunapata faida zaidi, tunasherehekea mara mbili. Lakini haya maswala ni maswala ya kiimani. Lazima tuheshimu imani ya wenzetu, wanachoona wao sawa, na wao waheshimu imani yetu, na tutakwenda vizuri inshallah, na tunaenda vizuri. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunawatakia nao pia kesho Idi njema inshallah.
Asante sana. Nashukuru.
Wa alaikum.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.